起舞影绰绰，何时春色入江河？无他为顺水逐波。何故情曲断离歌？无我天地间寂寞。心在穹苍断崖处静默。天背地战日月萦怀，何以得世间大自在？自心中无有惧怕，情深不藏，情真不还。万古千秋有梦与悔，何以历沧桑而明媚？自心中无有挣扎，不风遥远，自如纵横。潇洒如梦。
Mtukufu mfalme tayari ameshakufanya kuwa mwanamfalme wa Alkaidi.
Mimi ni mwanamfalme?
Ufahamu hilo?
Vizuri. Safi. Basi nitakuwa mfalme.
Baba, kwa nini umeokoa maisha yake na kumwambia kuwa ni mwanamfalme? Huyu mtu hana chochote cha ajabu. Kuna umuhimu gani?
Yunhe, umeshafanya ambacho nimekuambia?
Jeshi zima la Kunjeng linafuata amri zako, hawajasogea.
Na mfalme anaendeleaje?
Baada ya dawa zake amekuwa hana fahamu na inaonekana hataamka tena. Hata hivyo, daktari amesema kwa hakika ataishi mpaka usimikwaji wa mwanamfalme. Lakini sasa,
Lakini haujui kwa nini baada ya ushindi wetu mkubwa ghafla nimeacha kushambulia, si ndio?
lazima uwe na sababu nzuri baba.
Nilipanga hili kwa muda mrefu sana, lakini nimesahau jambo dogo sana.
Hata kama ukituua wote, utapata ufalme tu. Nguvu yote halisi itaweza kurudi tena kwa Victor.
Unasemaje?
Kama nikifa, ufalme utakufa. Hii sheria iliwekwa karne zilizopita, lakini ungewezaje kujua hili? Kama ukiua familia yangu nzima, Alkaidi itakuwa tu bahari kubwa.
Tunahitaji mbinu ya kuendesha maji. Ndiyo maana tunahitaji kumuunga mkono huyu mpuuzi wa sasa. Tayari umeshaangalia historia yake?
Ndiyo, nimeshafanya hivyo baba. Huyu Xuan Minin amekuwa mpuuzi tangu kuzaliwa. Baada ya baba yake kufariki, kwa kawaida anaenda kuimba opera au anaenda kucheza kama na kikundi chake cha marafiki wajinga. Utajiri wake wote ulikwisha kabisa. Sasa anadaiwa pesa nyingi sana.
Mtoto mjinga sana asiye na faida. Kweli yeye ni mtu sahihi kwa kuwa mwanamfalme kwa sasa. Hata hivyo bado nahisi haitakuwa rahisi kumdanganya kama tunavyoamini.
Baba, bado una mashaka naye?
Wakina Xuan Yuan wote wanaweza kuendesha maji na ndio maana tayari nimeshamjaribu.
Lakini aina hiyo nyepesi ya mbinu ya kuendesha maji anayofanya familia nzima ya Xuan Yuan na wale wanaojifunza Kung Fu ya Welking wote wanaweza kufanya hivyo. Na mara mfalme akifa hakuna mwingine tena. Hatuna chaguo lakini kumwacha awe mwanamfalme kwa sasa. Kamtume mtu akaulize kama kuna ujumbe wowote kwa binti Feia.
Ndio.
Kumbuka, kabla hujapokea taarifa yoyote, huyu Xuan Yuan Min hawezi kurudi Kunjing kwa sasa.
Ndio.
Hii ni adhabu yangu. Ni nafasi sahihi ya kujaribu kifaa nilichokitengeneza.
Fuyao, Fuyao, harakisha, harakisha, umwokoe Cutie.
Ana tatizo gani Cutie?
Anaumwa tena na alikuwa analia siku nzima. Ni mbaya sana. Ah, jamani, tunahitaji mtu wa kumsaidia.
Nitamtafuta Jing Cheng.
Kwa hiyo najali kitu kama hiki. Tunahitaji kufikiria mtu mwingine kama ataweza kumsaidia haraka, hataweza kumaliza siku mzima.
Upuuzi. Nitafikiria kitu, baki hapa.
Usiambie utaenda kufuata lile ua. Lile ua ni
Kimya.
hauwezi. Unajua ile ua linaning'inia kwenye ile bonde, na kasoro master yetu wa kikundi hakuna anaweza kwenda huko. Kama mtu akijua ulienda, hata Jincheng hawezi kukulinda. Licha hilo ni hatari sana huko, unajua hilo.
Hiyo inatosha. Sio mara ya kwanza nimeenda huko. Utaki Cutie aishi? Baki hapa, narudi muda si mrefu.
Hey, subiri.
Ukuona mimi ndo nilikuwa wa kwanza hapa.
Hiyo ni mbaya. Mimi ndo nilichukua kwanza. Kung Fu yako ya mlima Shuen sio ya kuvutia hivyo. Wewe
Hivi unajua mashimo ya hapa yanakula watu.
ni mizizi michache tu, kama siwezi kujifungua vile.
Sawa. Basi jaribu.
Ndege wengi na majitu hapa. Muda si mrefu atakuja kukutafuna kwa chakula.
Haya, umeshinda sawa. Najiuliza kama unaweza kuwa mwema na kunisaidia.
Ungeniacha nishinde mapema. Sikiliza, nipe ua sasa hivi na alafu nitakuokoa.
Kwa nini nikuamini?
Kwa nini uniamini? Sasa hivi unachagua lolote.
Sawa. Kwa kuwa nitakufa hata hivyo, ni bora nile atichoki sasa hivi.
Acha! Nitakuokoa wewe.
Harakisha!
Daka hili.
Sawa.
Tumia nguvu zako.
Vuta kwa nguvu.
Ninavuta.
Umedondokaje?
Nimetoka kukuokoa. Kwa nini unang'ata mkono unaokulisha?
Ni wewe uliyeacha kwanza. Nimekosea wapi? Sijafanya chochote kabisa. Tutaonana.
Subiri kidogo. Unaweza kuliacha ua.
Sikiliza. Hauko kwenye nafasi ya kuomba kitu hapa.
Hilo ua halina thamani sana. Nahitaji kuokoa maisha.
Okoa maisha yako kwanza. Kwaheri.
Hey! Rudi hapa. We mpuuzi, rudi hapa. Rudi! Rudi! Niachie ua.
Shindano linahusu sifa ya dhehebu letu.
Umeshafikiria kwa makini?
Ndiyo, naelewa kabisa huu umuhimu. Usijali baba.
Watu wenye ujuzi sana na heshima kutoka nchi zote watakuja kwenye mashindano. Utakuwa kiongozi huko mbele. Vitu kama mapenzi ni vitu ovyo tu.
Usijali baba. Japokuwa muda wote nimekuwa na mjali Fuyao sana. Najua yeye ni mfanyakazi tu hapa. Kwa hiyo nafahamu kuwa tuko tofauti sana.
Ni dhehebu tu la Shue linalobarikiwa na Kaodon wa mbinguni. Inatokea tu kila baada ya miaka 8 ya mashindano ya ushujaa.
Nimesikia Mlima Xuan una vipaji vingi vilivyojificha na kwamba mashindano ni mazuri. Inaonekana tumekuja kwa wakati sahihi.
Kwa hali hiyo, kwa nini usikae kwa siku chache? Wataalamu wengi wa kung fu watakuja kufurahia onyesho.
Kwa kuwa tuko hapa hivi sasa, hakika siwezi kukosa shindano kubwa namna hiyo. Nitakaa siku chache zaidi na kuhakikisha mwanamfalme anavutiwa na hili. Na pia tunaweza kukutana na baadhi ya mashujaa wa Mlima Xuan.
Baba, lazima tukae muda mrefu. Lakini nimesikia habari kutoka Kunjing, Jang Henyan na Liu Songming wanakuwa wa ajabu. Wanaweza kufanya uasi.
Basi acha wafanye uasi. Hapo tu ndipo utakapojua wanahisi vipi juu yetu. Sio?
Halafu tutajua ni nani wa kumtumia na nani lazima afe. Ni bora kulijua hilo mapema.
Naomba kuingia. Tafadhali nisamehe bwana wangu, nataka kukaribisha mapema kuliko sasa hivi.
Tuko peke yetu hapa, hakuna haja ya kuongea na mimi kwa urasmi sana.
Asante mjomba.
Ninafahamu. Subiria.
Kama ulivyoamuru, nimejitahidi kutumia nafasi yangu hapa ili kuwashinda wapiganaji bora.
Umefanya kazi sana miaka hii na umefanya vizuri sana.
Nimefanya kile nilichotakiwa kufanya. Hata hivyo, mashua ni sehemu ya miujiza. Muda wangu hapo umekuwa thamani.
Nimesikia ulikuwa unafurahia muda wako hapa kwa sababu ya mwanaume fulani.
Unanitania tena?
Nilijua tu ulikuwa hapa. Kwa nini kusubiria kidogo? Wewe ni mchafu sana. Ondoka hapa. Usichafue sakafu yangu.
Ni kwa sababu ya hiki kitu. Lazima ni adimu sana. Karibia nife ili kukipata.
Kama kisingekuwa adimu sana, basi kinawezaje kufanya na unachokitaka? Fungua. Ishike. Imeze yote. Uko taratibu sana. Ulienda tu kwenye shimo. Kwa nini umepoteza muda sana? Kwa bahati umerudi sasa hivi. Kama ungekuja baadaye, kuimeza hii sasa hivi ingekuwa haina maana.
Nilikutana na msichana mkorofi.
Amekufa? Lazima awe mwanafunzi wa Xuan kama ilikuwa huko. Hivi hauogopi kugundulika?
Wala hakuwa na nia.
Una tatizo gani wewe?
Sawa. Sawa kuhusu yeye. Ni siku ngapi itachukua hii kufanya kazi?
Jaribu sasa hivi.
Tayari inafanya kazi.
Unathubutuje kuchafua hapa? Ndani ya siku chache nguvu zako zitaisha. Kuwa makini. Japokuwa ili ua litaboresha ujuzi wako kwenye eneo, inatosha kumdanganya Chinzeni kwa sasa.
Tayari ameshajaribu nyuma. Lakini kwa bahati nilijua ujuzi wa Welkin. Lakini ni mtu mwenye mashaka, kwa hiyo anaweza kunijaribu huko Kunjing.
Usijali. Nitakuwa na wewe.
Basi mwanamfalme atakuaga wewe. Kwaheri. Pia nahitaji kitu kingine.
Harakisha, harakisha, harakisha. Hey, hey. Hey, sikiliza. Unawasha moto kama hivi, unahitaji kuni zaidi. Ha?
Sawa, sawa.
Weka kuni zaidi. Harakisha, harakisha, harakisha. Fuyao.
Unaenda wapi? Eh? Kwa nini mchafu sana?
Oh. Nilidondoka chini.
Ulidondoka? Unawezaje ukadondoka na ukaonekana hivi?
Ni kweli na inauma.
Unasababisha matatizo.
Hapana.
Niambie ukweli.
Haiwezekani.
Usinifanye nikupige.
Hey, Bwana Joe, Bwana Joe, ukumbi wa mbele umetuambia kwamba chakula kitaanza sasa hivi. Tunahitaji kusambaza chakula.
Ndio.
Harakisha Bwana Joe.
Umesikia hiyo? Chakula kitaanza sasa hivi. Harakisha kabadili.
Ndio.
Unahitaji kuwahudumia.
Sawa, nitahudumia.
Wewe harakisha pia.
Oh, sawa ndio.
Hey, mumesikia hiyo? Chakula kitaanza sasa hivi.
Hey, Fuyao, umelipata? Huwa liko wapi?
Hey, wewe
Nini
Usinikumbushe.
harakisha.
kimekutokea?
Hebu acha.
Tatizo nini? Ah, sawa.
Mmesikia hiyo? Hakuna muda wa kupoteza.
Hey, basi vipi kuhusu Cutie?
Ni heshima yangu kubwa na heshima ya Mlima Xuan kwa kuwa wageni mashuhuri sana kama nyie kukaa nasi. Ningependa kugonga glasi. Cheers.
Cheers, master.
Mtukufu. Mtukufu, samahani mfalme.
Mvinyo mzuri. Mnagonga glasi eh? Endeleeni. Endeleeni.
Baba.
Master.
Kwa nini yeye umechelewa sana?
Jincheng alikuwa anaangalia chakula cha usiku. Hiyo ndio maana tumechelewa. Tafadhali tusamehe.
Mwanangu kachelewa. Tafadhali samehe uzembe wake, mtukufu bwana wangu. Ngoja nikutambulishe, huyu hapa ni
Shikamoo mjomba.
Yoan, imekuwa miaka sasa. Umekuwa kuwa mwanamke mrembo. Siku chache zilizopita shangazi yako alikulizia na akanauliza lini utarudi kumuona tena.
Oho. Mlinzi mkuu ni mjomba wako. Basi sisi
hatukutakiwa kukulazimisha sana.
Usiseme hivyo master. Mimi ni mwanafunzi mwenye furaha. Unatakiwa nitendee sawasawa kama wengine. Unakubali mjomba?
你懂什么？三界有什么好？若无贪嗔，若并无烦恼，又怎能叫我一步三回头？为爱愁，为恨愁，为情把魂魄都丢掉。要我爱的那个爱我，只要那一个爱我。你用什么换这一爱难求？若无病弱，若永无苍老，又怎叫花火孤身住心头？为人寿，为心留，为梦把运气都赶跑。要我没得多他魂魄，一直在他心里闪烁。有道说此生所求，不过翻云覆雨厮守。求若不得，执念悬心，眉头紧锁。有道说来世若求，唯愿寒蝉张马参透。梦为星球，赐我哀愁，半生着落。角落。有道说此生所求，不过翻云覆雨厮守。求若不得，执念悬心，眉头紧锁。有道说来世若求，唯愿寒蝉张马参透。梦为星球，赐我哀愁，